Hello, Mheshimiwa Sonko.
Hello?
Hello, Mheshimiwa Sonko.
Naam.
Habari ya asubuhi. Emmanuel Mwashumbe hapa na Mzee Jalas ndani ya Radio Maisha.
Ah, poa sana. Habari asubuhi.
Good morning, Mheshimiwa.
Morning.
Sasa tungelipenda tu kupata clarification kutoka kwako mheshimiwa, maanake kuna madai huu, sijui picha ziko kwa mtandao huu, sijui ni Sonko na ni Sonko sijui na Mheshimiwa Shebesh huu, sijui ilikuwa namna gani.
Ndio.
Picha kibao tu mheshimiwa ziko katika mtandao. Swali la kwanza, je, huyu ni wewe?
Hapana, hiyo si mimi.
Ehe.
Hiyo ni mambo ya internet, mambo ya mtandao ama kwa lugha ya kimombo tunaita Photoshop.
Photoshop.
Na niko na ushahidi na maaudio na ma message ambayo nataka kuku maybe chezea na kukuonesha, lakini kitu ningependa kwanza kucomment na kwa hizo picha.
Ndio. Ehe.
Hii ni mambo tu ya kuharibu jina langu kisiasa,
Ehe.
kuharibu ambition yangu ya kisiasa.
Ehe.
Aidha inafanywa na maadui ambaye nishawajua,
Ehe.
Okay.
na kuna message ambazo nitakusomea na nikuchezee rekoda zingine usikie hapa, utashangaa.
Labda Sonko, swali la pili. Je, ni ukweli ushaikuwa na uhusiano wa kimapenzi? Yani you and Shebesh do call each other sweetie, darling, honey?
Kuna switini peremende ile iko kwa duka.
Ah, Sonko vitunguu. Mheshimiwa.
Hatujawahi. Tumekuwa pamoja karibu sana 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 wakati wa kampeni kama mtu na dadake.
Ehe.
Na pia ningependa nikitaja neno hii mambo ya kampeni, wakati wa kampeni kuna picha kama hizo zilitolewa nyingi sana.
Ehe.
Rais Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Musalia Mudavadi wakiwa pamoja, mimi Ngilu, Shebesh mwenyewe.
Ehe. Mm.
Hata picha zingine zilikuwa zinaonyesha sura za wagombeaji wa urais akiwa uchi, wengine wakisukuma mkokoteni Kalonzo na Raila, wengine sijui wakifanya nini.
Ehe.
Haya ni mambo hufanyika, inaitwa Photoshop kwa lugha ya Kimombo, wale ambaye hawaelewi.
Ehe.
Naam.
Swali la tatu mheshimiwa. Kumekuwa pia na story nikasikia ati oh, sijui Mike Sonko mlikuwa sijui Crowne Plaza Hotel sijui ukamkula ma 1 2 Shebesh, ni ukweli?
Ulimvunja Shebesh mkono.
Mkono.
Okay, Crown Plaza nafikiri kuna baadhi ya vifaa vya habari vinajaribu ku exaggerate hiyo maneno ama kuandika maneno ambayo sio hayo.
Ehe.
Crown Plaza kuna mahali inaitwa business suite.
Okay.
Mhm.
Business si ati room.
Mhm.
Haiko mahali hata sasa ukienda Crowne Plaza ni mahali ya biashara.
Mhm.
Kuna business center, unafanya mambo yako. Wanasiasa wengi sana, wa magavana, maseneta wanaendaga hapo. Ni kweli hapo tulikuwa, mara walisema Windsor ilikuwa ni uongo.
Mhm. Mhm.
Unajua kitu mimi wasipendi kwa siasa ama kwa uongozi ni kudanganya watu, sana sana wale wametuchagua ama wale wako na imani na sisi.
Mm. Mhm.
Ni ukweli Crowne Plaza tulikuwa na ni watu wengi wanakuwa pale, na kukua Crowne Plaza haimaanishi mnaingia kwa kitanda ama kwa room.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa kwa meza tukikunywa vinywaji kama wageni wa kawaida, na kama tulikuwa na tofauti zetu ni personal za kisiasa na za kikazi,
Mhm.
Ndio.
Mhm.
na mambo ya siri za kazi huwa hazirelease. Lakini tofauti ni ukweli tulikuwa naye, lakini si mambo hati ya kuwa kitandani, ati sijui Sonko alishindwa na kazi ama sijui nini.
Mhm. Ati ukamvunja mkono.
Hakuna mkono yake. Baada ya hapo si amekuwa bunge, amekuwa wapi, umemwona na bandage. Mtu wa kuvunjwa mkono anakuwa na plaster ama bandage. Hizo ni porojo za kisiasa.
Sonko mheshimiwa. Ni Jalango hapa.
Ndio Jalango.
Swali lingine ambayo inajitokeza ni kwa aliposema oh, sijui ati huwezi kazi nini, wewe ukakasirika, hapo ndio ukamua utoe mapicha, utoe mapicha.
Hakuna, hebu upigie bibi yangu muulize kama naweza kazi.
Sonko.
Muulize kama naweza kazi ama siwezi.
Tupe namba.
Okay, haya sasa tu
Sawa sawa mheshimiwa.
mimi niko very strong, very healthy, naendaga gym, na situmii herbs ama Viagra ama nini, niko sawa kabisa
Ehe. Ehe. Ehe.
Wewe uko sawa. Swali lingine.
kabisa, najiamini na naheshimu huyo mwanamke, hata kama tuko na tofauti za kikazi za kisiasa, lakini namheshimu kama dada yangu.
Eh. Ehe.
Na hiyo masuala yetu ni tofauti zetu.
Hebu nikuulize mzee Sonko. Watu wengi labda hawataamini mambo ya Photoshop nini, kama umeanza kuona kwa mtandao kila mtu anasema kama ni Photoshop tunaweza jua ni picha gani imekuwa ya Photoshop. So, ukiambiwa saizi You step down for investigations nini kwa sababu ya maadili ya jamii nini nini kama role model unaweza step down investigation.
Mimi kitu ningependa kusema, okay, kukujibu ile swali lako, hizi ni porojo za kutuharibia majina ya kisiasa. Maybe watu wameleta haya mambo kwa mtandao, hiyo ni moja ya mafanikio yao ambayo wangependa kuyaona kuwa Sonko amejiuzulu. Lakini mimi ningependa hivi kusema, naheshimu wa Kenya, naheshimu wananchi na wakaaji na wakaazi wa Nairobi, wale wamenipigia kura na wale hawakunipigia kura.
Ndio.
Watu wakisema Sonko hapa umetukosea, na mimi najua ndani ya roho yangu na ukweli wangu na Mungu sijawakosea, na nitaheshimu katiba, nitajiuzulu sababu kuna maisha baada ya siasa.
Oh,
Swali la mwisho Sonko.
Ehe.
Kwa hivi sasa umesema kwamba unawafahamu, unawatambua wale watu ambao wanaeneza hii propaganda katika mtandao.
Very good. Sasa wacha tuende nyuma kidogo.
Ehe.
Mimi nitakuregesha nyuma kidogo, na kuna namba nitakupatia, zingine zimezimwa na zingine bado ziko, na nitakuchezea mpaka conversation, sababu niko na vifaa vya kileo, ingawaje ni kinyume cha sheria, lakini mimi naweza sikiza message yoyote, kuona message yoyote, kuona WhatsApp yoyote, kusikiza conversation ya mtu yoyote ile naotaka. Vifaa zangu ni noma kushinda za Al-Qaeda na za NSIS.
Yeah.
Sasa turudi nyuma, kuna hii namba mimi nitakupatia sahihi, na wengine ni watu najua. Kwa mfano, kuna kijana hapa anaitwa Roy Ogola. Roy Ogola nambari yake ya simu ni 0725
Okay.
179 083.
Okay.
Roy Ogola alinitumia message tarehe 8 saa 1 na dakika 40. Sijifuta hiyo message na sitaifuta, na ndaweza kuja hapo studio nioneshane hii message. Akaniambia, tulia Mhesh, ulimess, kubali na useme usiwe. Ongea na Okaka akushow vile tunaweza maliza hii maneno.
Ehe.
I don't fight losing battles mostly online.
Ehe.
Nitafute tuongee kama maboy.
Eh.
So mimi nikamtafuta nikampigia simu, na huyu ni mtu ambaye najua, na simu yangu ambaye nilimpigia ndio hii, nataka usikize kwa makini, alafu ndio twende mengine tena.
Eh. Ehe. Ehe.
Mheshimiwa,
Kidogo labda kitu tutafanya, tamwita mheshimiwa studio na hizo audio alafu kuja ziplay tukiwa studio.
itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri maanake sasa hatuzisikizi mzuri.
Hatuzisikizi vizuri.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Ametuwekea kwenye nini? Mheshimiwa
Mheshimiwa Sonko. Mheshimiwa.
Ako ameichukua simu.
Haya, hiyo ni moja.
Ndio, mheshimiwa, kitu tutafanya,
Mheshimiwa,
Ehe.
tutakuita studio next week.
Okay, wacha nikumalizie ingine ya mwisho ambayo labda watu wa Kenya ama watu wa Nairobi wangependa kusikia. Just moja tu ya fupi sana.
Okay.
Tafadhali.
Haya.
Uko tayari?
Weka kwenye speaker, weka kwenye speaker ile speaker, not kwa handset kwenyewe.
Kwenye speaker mzuri tusikie.
Weka kwa speaker.
Yeah, hello. Nani huyu? Sasa wewe wacha kuongea kama mwanamke, wacha kuongea kama mtu mwanamke, uongee. Asifanye nini? Sikuja kwa ofisi yangu. Sikuja kwa ofisi yangu. Sikuja kwa ofisi yangu, niko na pesa. Ati nani? Uko mahali? Uko mahali hakuna network. Uko mahali, enda mahali kuna network. Sikusikii poa.
Watu wengi moja wao akiwa Faida Karoney. Leta milioni 2 Sonko. Release more videos
Lakini sasa mna kwa okay, tukutane wapi? Sawa, okay, let's meet. Where are you? Pande gani? Simukuje kwa ofisi tumalize hii maneno. Sasa sio shida. Hiyo mita 2. Hapana, mita 2 siwezi pata. Lakini niko na yes. So 5. Okay. Awacha nione kama nitapata hiyo chapa ingine. Nikipata nikuja wapi? Haya, sawa. Halo.
Hello, hey, tukupata mheshimiwa.
Tunakupata.
Hiyo namba, chukua namba hiyo ya pili sija kupatia ndio isionekane ni mambo. Okay, hii ya pili ni 0754
0754
69
69
20
20
22.
22.
Na mmoja tayari ako korokoroni, tumeshamkamata.
Aha. Alright. Kwa hivyo hao ndo nashuku kwamba ndo walifanya hii kazi ya kutengeza hizi maphotoshoot.
Hii mafoto, hii mapicha hutengenezwa.
Ndio.
Hata ukiniruhusu naweza tengeneza yako, ukiniruhusu niweke nitaweka.
Tutaheshimiana Sonko.
Ukiwa jina ya mtu.
Alright, basi tutakualika next week katika studio alafu tuzungumze mengi zaidi na tuletee hizo evidence zaidi mheshimiwa.
Nitakuja nazo wakati wote ile kupea Wakenya ukweli.
Na ukikuja baba unibebe kitu, mimi sitaki mita 2.
Mita 2 ni nyingi.
Soda nitabeba. Kreti ngapi?
Lori moja tu.
Kreti kama Lori moja.
Zito ama Coca-Cola.
Baadaye baba.
Okay, asante.
Hivyo ndo mambo yanavyoendelea. Tumekuwa tukizungumza na Mheshimiwa Sonko akasema kwamba baadhi ya watu ambao anawashuku kwamba ndio wanaeneza hii story ya kusambaza picha katika mtandao ni watu kama vile Roy Ogola.
Anasema mheshimiwa kuwa Roy Ogola yuko mbele, mstari wa mbele kumharibia jina, na hasa ukisikia kwa ile SMS Roy alimtumia akimwambia tumalize hii mambo kama maboy.
Ndio. Tumalize mambo kama maboy.
Ni ile kusema kuwa Roy alikuwa anataka hata kiinua mgongo. Kiinua mgongo.
Ndio.
Haya.
Na kwa hivi sasa basi katika laini ya simu tuko na Roy Ogola. Roy Ogola.
Vipi Mwashumbe?
Good morning my brother.
Good morning sir. Salimia Jalas.
Sambamba.
Jalas yuko poa. Sasa Roy Ogola.
Yes.
Hapo awali tumezungumza na Mheshimiwa Sonko kuhusiana na hizi picha ambazo zimetapakaa kila pahali mtandaoni. Na akasema ya kwamba mojawapo ya watu ambao wanahusika katika kusambaza hizi picha katika mtandao ni wewe. Akasoma paka SMS ile ambao ulimtumia ukimwambia kwamba mkutane muongea mambo kiboi. Sijui uko na yepi ya kutuambia.
Kwanza kabisa swali ya kwanza. Je, ulitumia Sonko SMS?
Ndio.
Ukimwambia mumalize hii mambo kama maboy.
Sikiza Jalas. Jumapili Sunday ilikuwa na jivinjari South B na Fanerkuo. Ya wafanyikazi wa Sonko, kijana wangu sana anaitwa Keno Kaka. Akanipiga simu akanieleza kwamba Mike Sonko ako na jambo anataka tuzungumzie. Lakini nilikuwa na marafiki wangu nikamwambia leo mimi siwezi. Niko katika hali ya kifamilia na najivinjari. Usiku huo mmoja kati ya watu watatu ambao walikutana na Mike Sonko walipewa 50,000 ili waweke picha za Shebesh online. There were three bloggers, I won't name them, lakini walikuwa watu watatu. Hao watu watatu on Monday mimi mwenyewe nikapiga Shebesh. Shebesh ni mtu namjua vizuri sana, nilifanya naye ODM 207 na ni mama mzuri na mama mheshimiwa, waelewa? Kiongozi. Nikampigia kuchukua simu, nikamtumia message, nikamwambia madam, hii maneno yenu na Sonko inaelekea vibaya. Nasikia kuna watu watatu wamepewa pesa wakuchafulie jina, sijui nini watafanya kesho ama hii wiki ijayo. Akaniambia Roy, I'll take a look into it.
Shebesh mwenyewe akakwambia?
Shebesh, yes.
Uliongea na Shebesh kwa simu?
Boss, nasema nimetuma message, nilimpiga simu hakushika, nikatuma message.
Message.
Akakujibu?
On Monday haya maneno hayakufanyika vile tulikuwa tunafikiri itafanyika Monday, ikafanyika Tuesday. Ilinikera kwamba ni huyu ni Sonko, senator wa Nairobi, ambaye kila mara amekuwa akisema yeye Shebesh ni dada yake, ni kama best friend. Mbona alikuwa analipa watu waende wakamchafulie jina? Na mimi pia kama blogger na mimi pia kama mwanaharakati nikasema kama mtu anajifanya mjinga, lazima pia ujinga ya watu wengine ionekane ili naye pia apate adabu. Mimi pia nikatafuta wale vijana ambao walipeana mapicha, wakanipatia picha moja ambayo hawakuwa wameweka, nikaweka.
Wewe ndio uliweka.
Mimi nikaweka nikasema hii ni dhihiri kwamba ni Sonko ndio aliyepiga picha Mama Shebesh wakiwa na yeye kwenye room. Hiyo picha iko na sura ya Sonko.
Kwa hivyo
Sikiza, sikiza. Sonko aliongea, mimi pia nipeni nafasi niongee. Kwa hivyo na confirm sahi on air that the picture with Mike Sonko holding the phone on the face with Shebesh, I am the one who posted. Hiyo sitakataa. Utaniuliza kwa nini nilifanya hivyo na nitakujibu.
Ndio.
Watu lazima wawe watu wazima. Najua kwamba ujana ni maji ya moto. Mike Sonko sahi ni senator. He is a leader. He needs to come out of his youthful rants and raves. That is very important. Na nasikia, I hope anasikiza. On Tuesday nilikuwa town. Hiyo message Sonko anasema nilimtumia. Nilikuwa town. Sababu nilikuwa kwenye mat. Mimi sina gari, mimi natumia matatu. Mimi ni Mkenya wa kawaida.
Ndio.
Nilikuwa natumia matatu, akanipiga simu, sikusikia simu, nikapata message. Nikapata message akaniandikia ati, "You Roy Ogolla, you are trying to wage an online war with me. I want to tell you that I don't lose battles." Nikamtumia message nikamwambia, "Mheshimiwa, accept one thing, you messed. Yes, you messed and you can be redeemed. Nitafute, utafute Ken Okaka mwenye alinipigia simu kunitafuta, tukae chini tuone vile tunaweza suluhisha hizi mambo kama maboi." I confirm.
Aya.
Na nikamwandikia, ngoja ngoja, nikamwambia I also don't lose battles, mostly online battles.
Sasa nikuulize swali moja, Roy.
Niulize.
Hii picha ambayo uliweka wewe ulitoa wapi?
Ulipata wapi?
Nilipata kwenye mavijana ambao unajua saa zile Mike Sonko alikuwa anapeana mapicha, alipeana kwa flash disk. Na unajua wakereketo, ukipeana kitu kwa flash disk hawatachukua chenye unataka tu, hawachukue, watachukua mpaka moja, ili siku moja ukileta nyenyenye wanaweza kutumia against you.
So ulipata kutoka kwa maboy.
So mimi kwa hao maboi wenye wao wenye Sonko aliwapatia mapicha.
Sasa una confirm hapa hewani kuwa wewe unajua hao maboy wenye Sonko aliwapatia mapicha waweke na aliwapatia 50,000.
Yes. Yes, I confirm.
You can confirm that and you can stand with that in a court of law.
Kama tunaenda kotini sawa, lakini kama tuko naye bado na confirm, boss, I don't run away from my responsibilities. I am a citizen of this country, and if my leader behaves badly, I have to put sense on my leaders. That is the role of being a citizen.
Labda kwa hivi sasa Roy, Mkenya anajiuliza wewe kama Roy huwa unajishughulisha na masuala gani katika ujenzi wa taifa?
Yes. Mimi kwanza, mimi ni msanii. Ya pili, mimi ni mwanaharakati. Mimi napigania haki za kibinadamu. Ya tatu, mimi ni Mkenya tu wa kawaida, lakini haswa mimi ni msanii, mimi na act, mimi naandika, niko na blog na niko na magazini. Mpaka hata huyo Sonko mwenyewe, huyo Sonko mwenyewe alikuwa mmoja kati ya watu ambao walinifadhili nikianza magazini yangu inaitwa In Touch Mtaani. Na mheshimu kama kiongozi, lakini kiongozi akiwa mjinga, inasemekana kwamba ujinga wa kiongozi ni reflection ya waliomchagua. Mimi sikumchagua ili awe mjinga, mimi simchagua awe kiongozi. Na saa zile anakuwa mjinga, inaonekana kwamba mimi ambaye nilimchagua, mimi mtu wa Nairobi ndio mjinga. Mimi si mjinga, so lazima tutoe ujinga kwake.
Okay.
Okay. Ni sawa sawa.
Asante sana Roy, eh?
Asante sana.
La mwisho,
Ambia neno la mwisho.
neno la mwisho kwa Mike Sonko, and this is directed personally to him. You have a family. You have got a million people living in Nairobi who voted for you, but other millions of Kenyans around who look up to you, who believe that you are a role model. Please Stop the side shows and serve Kenyans. It's enough with the side shows. Ushapigana na ukuta ya kutosha, ushalala barabarani ya kutosha, ushavunja madirisha za kutosha. Wakati wa kufanyia watu wa Nairobi kazi ndiyo hii. Uache kwenda kwa streets kupiga makelele like, na saa zile VAT zinapanda, Wakenya wanaumia. Waliokupigia kura wanataka services, sio side shows. Wachana na ujinga ya utoto. Wewe ni mtu mzima, wewe ni kiongozi.
Asante sana. Asante sana Roy.
Okay, sawa, amesikia.
Sawa, tumekubali Roy.
Asante.
Thank you very much. Huyu ni Roy na umemsikia msikilizaji amesema kwamba picha ambayo ile Mike Sonko akiwa na Mheshimiwa Shebesh yeye ndio aliweka.
Ehe, nalipata kutoka kwa vijana ambayo Sonko aliwalipa shilingi 50,000.
Sonko aliwapaka 50.
Ni kama drama.
Ni kama video na bunge la maisha litakuendelea.
Linaendelea.